Heshimu. Kwa nini Yanga ilifika fainali? Leo Yanga ina mshambuliaji ambaye anasumbua ligi ya kwanza barani Afrika. Wale watu walifanya utafiti kumpata mtu kama yule. Unanipata vizuri? Simba ilikuwa na MK14, Meddie Kagere, na Mungu apate namba. Misri atacheza.
AMBOKILE, una Ateba, una Mukwala, unaanza na nani kwenye mechi yake?
Unanipata vizuri? Ya, kimsingi Bausa anazingua Ateba kwa kiwango kikubwa. Ni mchezaji ambaye ana changamoto katika wakati timu inapokwenda kushambulia, katika kuweza kukaa maeneo sahihi inakuwa ni changamoto. Sasa inategemea kama Al Masry watakuja kuwafanya Simba waanze kujuana leo kama mechi iliyopita. Manake Al Masry waliwa disorganize Simba, yani Kagoma mjui ngoma, pasi zinapotea. Unamuona Ateba mjui aua. Kwa kama likitokea hilo tena sitaki lawama. Wanipata vizuri. Lakini kimsingi at least kidogo kwa Dese Mukwala kuna kitu ambacho anacho, kwa sababu amecheza dakika chache amemzidi Ateba. Msiba huo. Ateba ambaye amecheza dakika nyingi kuliko Mukwala. Nini maana? Kuna kila sababu Simba bado wataendelea kujenga kikosi, ukweli usiopingika.
Bwana Chuma cha tumeona wazee wa Simba wakihanikiza kwamba meneja uwanja achukue likizo.
Yeah.
Sasa hii inaashiria nini?
Achukue likizo, wao wamemwajiri au inakuwaje?
Yaani hawamtaki.
Wao wanataka achukue likizo, hawamtaki meneja uwanja, anasumbua mahakama.
Na wakifungwa meneja uwanja atakuwa.
Nadhani haya mabifu yote yanayoendelea, tumtaki meneja ni kikosi kibovu. Unalipata vizuri? Kama una kikosi bora, nisikilizeni. Kama una kikosi bora, huwezi kwenda kumwataki meneja. Unalipata vizuri? Yanga kwenye mashindano haya mepesi iliburudisha Waafrika nje na ndani. Ulisikia wamesema kwamba tumtaki meneja? Hakuna. Maana yake nini? Kikosi chako ni kibovu. Wewe kama una kikosi bora, mwambie meneja afunge milango, afunge wakati wa game. Mnakwenda kucheza tu. Unanipata vizuri? Alafu haya ni mambo ya kishamba. Unanipata vizuri? Kwa timu ambayo tunaamini imekuwa imepata experience na exposure, yanapokuja mambo kama haya, hii ni aibu katika mpira wetu. Umtaki meneja umwajiri wewe, uwanja wako ule.
Uwanja wa serikali.
Haiwezekani. Ni mambo ya kishamba kabisa. Yaani itegemea ni hawa wanakuwa sambamba na meneja. Unanipata vizuri? Haya, wewe unataka ukaingize nini? Mbuzi tena au inakuwaje? Manake atuele, manake hizi ni dalili kwamba hapa hii mechi wataka waifanyie hujuma. Kama una kikosi bora utacheza muda wowote.
Hujuma kwa maana ipi chuma cha Mjerumani?
Sijui kwa nini unataka kumtukana meneja? Meneja anahusika nini? Yeye ndio mwamuzi. Haiwezekani, ni mambo ya ovyo kabisa. Yaani sikutegemea Simba leo kuanza kupiga kelele habari za waamuzi, amini za mameneja. Ya nini? Alafu wale wazee wanakujaje kuongea? Wanipata vizuri? Tunaambia hii klabu ni mfano wa kuiga kwenye masuala mengi ya kiuongozi. Haya, wale wazee wanaenda kuongea nini? Unanipata vizuri? Na bado watu wengine wanaongea ndani ya klabu ya Simba, huwezi jua huu ni Ahmed Ally au ni nani. Yaani kibarua cha Ahmed Ally kimevamiwa.
Kina watu wengi sana.
Kina watu wengi, kila mmoja anatoa taarifa za klabu. Sasa Ahmed Ally anafanya kazi gani? Ambaye ni afisa habari wa klabu. Maana yake nini? Hii ni shame. Mimi nitamani kuona kwamba kama anasema kwa Mkapa atoki mtu, wao watulie. Wanipata vizuri? Al Masry anakuja, watulie, waje watuonyeshe soka safi kwamba tunafuzu kibabe.
Na akashafika Al Masry yale mjini.
Unanipata vizuri? Lakini haya chokochoko za mameneja, astafu, sio aombe likizo, nyie mmemwajiri, nyie wazee. Wamemwajiri yule meneja. Haya ni mambo ya aibu. Alafu kuja kuona shabiki wa Simba na enjoy haya mambo. Sikutegemea, nilitegemea kuona wana Simba kwa hivi sasa baada ya Yanga Africans kwenda fainali kwenye mashindano mepesi, wao kusema hii klabu inabidi ilete ubingwa. Leo wote wamekaa kwenye mfumo wa siasa nusu fainali, mambo ya kishamba. Haya inabidi walete ndoo. Simba kujitofautisha na Yanga ni kuleta ubingwa, sio nusu fainali. Medali wana Yanga wanazo.
Tupokee ubingwa airport.
Ni maneno magumu. Hahitaji kuwa na jazba. Simba kujitofautisha na Yanga Africans ni kuleta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mashindano mepesi. Waliwahi sema ni mashindano ya kina mama. Mimi nawaongezea ni mashindano ya kina mama, mwanamke wa shoka, walete fainali hapa.
Asante sana.
Asalamu alaykum.